Mtazamaji wa Mashushi TV, leo ni Ijumaa ya tulivu kabisa, Ijumaa ya mwisho wa mwaka 2023. Tumekutana na Lilian Mukulu, tutakwenda kupiga naye story nyingi sana za kimichezo. Young Africans, Simba Sports Club, kote huko vitu vinaendelea kunguruma kweli kweli, lakini Mapinduzi Cup kama ilivyo ada ni inazidi kupamba moto. Mwezi huu wa kwanza pia kutakuwa na AFCON kweli kweli. Tunakwenda kuzungumza na Lilian Mukulu. Mimi jina langu ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na Lili. Lili, mambo ni aje?
Mambo ni poa.
Mbona kama tempa imeshuka hivi?
Nimefurahi, karibuni kwetu kwanza.
Tumekaribia lakini umetunyima.
Sijawanyima, unajua mmefika. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi ni saa 11, kwa hiyo tunaandaa cha jioni, cha mchana kimeisha.
Imeisha au sio?
Eh.
Aya, Simba, tuanzie kwa Simba mnyama anahusishwa na wachezaji mbalimbali ambao wanaenda kukava nafasi ya Shabalala pamoja na Kapombe pale Simba, lakini hao Kapombe pamoja na Shabalala wametumika kweli kweli kwa misimu hii kama minne mfululizo au mitano kukuwa na yaani watu wa kuwasaidia. Hilo unalipokeaje kwako, na kama mchambuzi Simba unaiona badala ya kusajili watu hao ambao watawasaidia watu hao?
Cha kwanza unajua Shabalala na Kapombe wameweka historia kubwa. Hawa ni moja ya mabeki wa pembeni ambao wamefanya si tu kufanya makubwa, wamekuwa katika kiwango bora kwa miaka mingi. I remember Kapombe tangu akiwa Azam akicheza namba mbalimbali, kwa mfano aliwahi kucheza namba 6, aliwahi kucheza nyuma ya striker. Nakumbuka alifunga takriban magoli 10 plus akiwa na jezi ya Azam FC. The moments football ni swala la muda. Unajua mchezo wa mpira wa miguu mimi nasemaga ni mchezo ajabu, ajabu sana. Unafikisha miaka 35 unaonekana mzee katika mchezo wa mpira wa miguu, ila katika kugombania kiti cha urais hujafikisha umri wa kuweza kutafuta tiketi ya kugombea urais. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaenda na muda. Kwa hiyo ukitazama inawezekana time inakimbia kwa miamba hii miwili, lazima utafute replacement yao mapema. Huwezi ukatafuta replacement pup up, itakuwa ni shida. Lazima upate mtu ambaye at least aanze kuingia taratibu taratibu, kwamba hata pale ambapo itafika wakati utashindwa kumtumia Shabalala, jua kabisa kwamba una replacement sahihi. Unajua haraka haraka inawatesa sana Barcelona. A very good example. Unajua aliondoka Xavi, they were not prepared. Aliondoka Iniesta, they were not prepared. Ameondoka Messi, you can see flop ambayo imetokea. Kwa lazima kuwe na maandalizi mapema, yani right replacement ya ule mtu. Kwa hiyo hicho anachokifanya Simba ni sahihi kabisa, lazima watengeneze replacement sahihi, watu ambao watakuja kushindana, sio kuwa tu yani sio tu mtu ambaye atakuja kuwa nyuma ya Shabalala au nyuma ya Kapombe, people ambao watakuja kucompete na Shabalala pamoja na Kapombe. Nakumbuka Young Africans walikuwa na mtu kama Juma Abdullah, kuna mtu ambaye asifahamu uwezo wake, alikuwa ni bora sana katika umwagaji wa maji, ila muda ulipofika mchele na maji vikajitenga, yani ikafika stage hawezi kufanya kile kitu ambacho anaweza kukifanya. Kwa kwangu it's the right timing kuweza kumtafuta mbadala wa Kapombe na Shabalala.
Moses Phiri anaimbwa sana kwamba sasa hivi ameandika barua kutaka kuondoka ndani ya Simba na mitaa kule Jangwani wanamhitaji kweli kweli huduma yake. Unahisi Moses Phiri kama akienda Young African atakwenda kuwasaidia, kwa sababu Konkoni haoneshi bado yale makucha yake ambayo ametoka nayo kule nchini Ghana, lakini Mzize bado ana akili, watu wanasema yupo anafanya vizuri, bado ana akili zile za kitoto kwa sababu ni mtoto kwa sababu ni mtoto. Je, Moses Phiri akija pale, kwa sababu anacheza namba zaidi ya moja, ataweza kufanya kitu ndani ya
Ukitazama sasa hivi Young Africans safu yao ya mbele, yani namaanisha, sorry kumradhi, ukitazama sasa hivi Young Africans katika safu yao ya mbele, yani namaanisha ile attacking force, yani namaanisha Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Max Nzengeli ni watengenezaji bora wa nafasi, wametengeneza nafasi nyingi na wamefunga magoli mengi, kwa sababu ukitazama ule utatu tu hadi hivi sasa umehusika kwa magoli ambayo yasiyopungua 30 katika msimu huu. Simaanishi tu katika ligi, namaanisha katika competition zote kwamba wamehusika katika magoli kufunga na kuassist yasiyopungua 30. Kwa the moment ambazo you need a right striker, unahitaji mshambuliaji pasia katika mechi ambazo unahitaji maamuzi. Moses Phiri ni mtu ambaye yes, ana uwezo mkubwa wa kufunga. I believe kama sio majeraha ambayo aliyapata katikati ya msimu uliopita, inawezekana angekuwa mmoja wa wachezaji ambao wamemaliza na goli above 15, ila majeraha ambayo alimpata aliweza kukaa kando, na siamini kama amerejea katika kile kiwango chake pase. Kwangu Young Africans bado wata struggle kutafuta mbadala Mayele. Yani it's not a one day thing kumpata mtu kama Fiston Kalala Mayele. Kwa sababu gani? Fiston ni mtu ambaye aliweza kufunga magoli mengi. I respect Moses Phiri na naheshimu uwezo wake wa kucheza, ila I believe Bado ataenda kuongeza wachezaji ambao ni aina ile ile akina Pacome, aina ile ile akina Max, aina ile ile akina Aziz. Yani sio mtu ambaye unaweza kusema ni striker per se, yani namba 9 ambaye anaweza akastand katika eneo lake na kuweza kufanya maajabu. Hata ukitazama mara nyingi Simba anapocheza Moses Phiri anapenda kucheza outside eneo la 18, akipewa mpira kuweza kudrive ndani ya box, na hicho kitu Pacome anakifanya, hicho kitu Max Nzengeli anakifanya, hicho kitu hata Aziz Ki anakifanya. Kwa kwangu kama kweli Young Africans wanahitaji mtu, they need a typical striker, mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana kutumia ile eneo la 18 la wapinzani, na pia mtu ambaye ana uwezo wa kucheza katika eneo lile, mtu ambaye ana uwezo wa kuwin mipira mingi. Kwa sababu gani? Young Africans kwa msimu huu ni moja ya timu ambayo imekuwa na second, inapata advantage ya second ball nyingi sana katika eneo lao la mpinzani, yani eneo la mwisho la mpinzani, ila wanashindwa kulitumia ipasavyo.
Kilangalanga striker huyu anahusishwa sana na Young African pia, kama ulivyosema Yanga wakimpata yani namba 9 pase kama ulivyosema wewe, inaweza ikawasaidia wao. Unahisi atakuwa mzuri au atawasaidia sana huyo?
Mimi bwana, usajili mimi nauita kamali kwa sisi ambao tunapenda sana mchezo wa mpira wa miguu, kwa sisi ambao tunapenda michezo, I can say tunajua kitu kinaitwa betting. Yani unaweka pesa yako, unaweza kumwekea Arsenal, ila unaweka kama kamari kwamba anaweza akashinda au asishinde katika kamari hiyo. Kwa mfano jana tumeona jinsi West Ham walivyochania watu wengi sana mikeka. Kwa nini nasema usajili ni kamari? Kuna wakati ambapo mchezaji anaweza akasajiliwa moja kwa moja akaingia katika kikosi akaonyesha kile kitu ambacho anakiweza, ila kuna wakati mchezaji anasajiliwa anashindwa kuonyesha kile ambacho anaweza kifanya. Kwa mfano mzuri, I'll give an example ya wenzetu kule barani Ulaya. I remember Hazard anatoka Chelsea, alikuwa mmoja ya wachezaji hatari sana, wachezaji ambao walikuwa anaenda kuamini kwamba anaenda kutengeneza ufalme wake katika kikosi cha Real Madrid, ila kila kitu kikawa vice versa. Kwa hiyo swala la usajili kwamba huyu mtu anaweza kutikisa, it's a matter of time, ni matter ya kitu ambacho anaweza akakifanya uwanjani. Kwa hiyo mimi mchezaji natamani kumuona atakapoingia katika ardhi ya Tanzania kuonyesha kile ambacho kipo. Kwa sababu gani? Kuna kuzoea mazingira. Unajua inawezekana katoka katika nchi ambayo haina joto kama Tanzania, kuna kuzoea vyakula. Unajua sisi tumezoea ugali, tumezoea wali, kuna watu hawajazoea vyakula. Unajua mpaka kucope up na mazingira, vyakula na vitu kibao vinachangia sana mchezaji kushindwa kuperform katika uwezo wake. Kwa mfano, kuna mtu alikuja hapa Young Africans, Carino. I remember huyu ni mchezaji alikuwa ni mzuri sana, ila mazingira ya Tanzania alimkataa akaamua kurudi sana nyumbani. Unajua there is something called home fever. Kwa kwangu I need to see him on the pitch. Historia she haichezi mpira hata siku moja. Yani lazima tukubali kwamba 90 minutes ndio kitu ambacho kinaamua kwamba huyo mchezaji yaliyomo yamo au hayamo. It's a matter of dakika 90, sio kusema kwamba huku alifunga goli 23, alikuja Mavugo, one among the best talent, alikuja Sapong kule Rwanda, alikuwa ameacha historia, kaja hapa analukaluka. Kwa we need to see him on the pitch, anatupa kitu gani?
Tumpe muda bado Konkoni kwa sababu hajafanya bado ile makucha yake.
Ya, ni swala la kusema mvumilivu hula mbivu, ila pia na ngoja ngoja huumiza matumbo. Kitu kizuri kinajionyesha. I believe kuna wakati mwingine maji na mafuta anajitenga. Konkon kapata nafasi ya kutuprove, ameonyesha mechi ya kwanza kabisa anacheza. Watu wengi tuliona kama ni hatari. Nakumbuka aliingia dakika ya 80 kama sikosei, 82 akaweka goli. Watu wengi wakasema yeah, this human being ni mtu, ila hajawa na consistency ile ile. Unajua mchezaji mzuri anaposhika tu first touch yake unajua huyu ni mchezaji. Yaani ukimpa mpira mchezaji, kuna siku mimi naendaga sana kwenye hizi scouting ya timu ya vijana. I remember wakati Vivie Bahati yuko Azam FC, kitu cha kwanza ambacho alikuwa anakifanya kwa mchezaji ni kwamba anamrushia mpira kuona touch yake ya kwanza ikoje. The moment, yeah, inawezekana ni mchezaji mzuri ila mazingira ya Young Africans hajamkubali au hajaweza kucope up nayo.
Kuna mtu anahusishwa sana na Yanga, Okra Magician huyu kutoka kule Simba, lakini watu wengine wanamuongelea kivyake, lakini kwako wewe Mkulu ni winga ambaye Yanga wanahusishwa naye. Yanga wana shida ya winga katika kikosi chao, na kama wakimsajili atakuja kuwasaidia kitu kitu.
Yeah, huyu ni winga ambaye he's talented. Okra yuko very talented. Aliwahi kucheza Simba msimu uliomalizika, ila hivi sasa yuko nchini Ghana. Kwa hiyo ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri. Mimi Nitakuwa tofauti sana. Unajua mimi nampenda sana, mi I believe on talent. Unajua chochote ambacho kipo unaweza ukakinyoosha. Haimaanishi kwamba mtoto aliyekushinda wewe atamshinda mtu mwingine. Wanakuambia the moment unaweza ukamtengeneza mtu katika mazingira ambayo unataka. I'll give example ya mtu anaitwa Gattuso. Inawezekana kipindi hicho mdogo wangu hujaanza kufuatilia mpira. Kuna mwamba alikuwa anaitwa Gattuso, Inter Milan, AC Milan kumradhi. Hakuwa na nidhamu bora uwanjani, hakuwa ni mtu ambaye unaweza kusema ana nidhamu, ila on the pitch kazi yake ambayo anaifanya ni mtu pekee ambaye aliwahi kumtoa chozi Cristiano Ronaldo ndani ya dakika 90 ya mechi. Kwa kwangu swala la nidhamu linatengenezeka. Samaki unamkunja kabisa. The moment kitu pekee ambacho kinaweza kusaidia timu ni kwamba tengeneza mkataba ambao unaweza ukambana mchezaji kwamba ukifanya hivi kuna asilimia chache ya mshahara wako tutakata, ukifanya hivi tutafanya hivi. Naamini kabisa hata kwenye maisha wakati tunakuwa sisi tulikuwa tunaambiwa, mama alikuwa na kauli yake moja, ukichelewa kurudi usiku uli utawahi tu kurudi, huwezi kubali kushinda kulala njaa, kuhesabu chaga sio jambo la kawaida. Kwa hiyo the moment kwenye maisha you can twist and turn mtu katika njia yote ambayo unaitaka. Kwa kwangu naamini kabisa Okrah ni mchezaji mzuri na Young Africans wanahitaji winga. Wanahitaji winga pase Morocco ambaye kwangu niliwahi kumtem kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni cha Young Africans tangu kuondoka kwa Bernard Morrison, at least anajitahidi ila hajaonyesha kile kitu ambacho anakifanya. Okrah kwa this season hadi hivi sasa kahusika katika magoli yasiyopungua 10. Kwa kwangu yes, anaweza kuwa ni usajili mzuri, swala la nidhamu na mimi naweza kulitengeneza. Ni swala la kukaa chini kujua namna gani ambavyo mtu anaweza akanyoshwa.
Sasa hivi kila mtu anaangalizia macho huko na vilabu vyote viwili vinahitaji hasa kupata zile milioni 100 ambazo Mapinduzi Cup kule wametangaza kama ni zawadi ambayo ataipata.
Ni pesa nyingi inahitaji ubingwa, sio Simba, sio Yanga, sio Azam. Unajua hata mwaka jana tulipata bingwa tofauti kabisa. Fainali walicheza Mlandege na Singida Big Stars ambayo ilikuwa inaitwa Singida United. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam. Kila mmoja anahitaji hiyo milioni 100. Unajua inaweza ikasaidia vitu vingi pia katika kipindi cha usajili. Ukipata milioni 100 inawezekana ukapata mchezaji mmoja mzuri. Mwaka jana tulishuhudia fainali ambayo haina Simba, Yanga wala Azam. Ilikuwa ni Mlandege na Singida Big Stars. Kwa hiyo yote anaweza akawa bingwa. Kikubwa ni maandalizi na ubora na pia na namna gani timu zinaweza kuzikabili mechi hizi. Tumeona mechi ya kwanza ya Azam wanaondoka sare, though ni mechi ya kwanza ya makundi. Kwa hiyo kwangu yote anaweza kaondoka na hiyo milioni 100. Ni pesa nyingi sana ambayo imewekwa mezani, ni kitita kikubwa sana. Kikubwa ni kuheshimu mashindano na kuweza kucheza kila mechi kama ni mechi ya finali kwa ajili ya kuweza kuleta competition. Kikubwa ambacho kinahitajika ni wao kuondoka na ushindi wa mchezo huu. Kwa hiyo kikubwa ni namna gani ambavyo wanaweza kucheza hii michuano na kuweza kuondoka na ubingwa.
Nashukuru sana.
Asante.